Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wasichana na wanawake wanatarajiwa kujengewa uwezo wa utambuzi wa haki zao katika matumizi ya mitandao ya kijamii kupitia mradi maalum wa kufundisha elimu kidigitali utakaofanyika kupitia mikoa mitatu nchini. Hayo yamezungumzwa leo Agosti 13 na kiongozi wa mradi huo Caro Ndosi, ambaye amesema mradi huo wenye lengo la kusaidia kundi hilo kuweza kujitambua utaanza kufanyika wiki ijayo mjini Zanzibar, ikifuatiwa na Dar es Salaam, kisha kumalizikia mjini Dodoma.
Leo tumezindua project yetu ya Women at Web ambayo ni mradi wa kufundisha elimu ya kidijitali, digital literacy, na elimu ya uraia wa kidijitali, yani digital citizenship. Mradi huu ulikuja baada ya kuona kwamba kuna tatizo kubwa sana la watoto wa kike na wasichana na wanawake kunyanyaswa mtandaoni, kutumiwa matusi mtandaoni, kuandikiwa mambo ambayo kwa kweli kijamii hayapendezi. Lakini vile vile tatizo kubwa ambalo tuliona ni kwamba wanashindwa au hawajui sehemu ya kwenda kuripoti wakipata tatizo kama hilo. Kwa hiyo tunategemea na tunatarajia kwamba mradi huu kwanza utawapa elimu ya kuweza kujua kwamba ni nini kwanza cha kuandika kwenye mtandao, lakini pia haki zao wao kama raia wa kidijitali ni zipi na jinsi ambavyo wanaweza wakatumia mfumo wa kidijitali kujiendeleza wao wenyewe na kitaaluma vile vile. Tuliwatambua wanawake wa aina tatu. Wa kwanza alikuwa ni mwanamke wa kijijini kabisa ambaye hana elimu yoyote ya kidijitali, lakini anamiliki simu ya kawaida. Wa pili alikuwa ni ambaye yuko kwenye sehemu ambayo sio mjini lakini sio kijijini, ana shughuli yake, ameishia labda form 4 au form 6 na naweza kusema basic digital literacy, yani kwamba anaweza akaingia online, labda akaingia Facebook, akaingia Instagram, akalike, akafanya vitu kama hivyo. Watatu sasa ni yule ambaye ni mtaaluma kabisa, anafanya kazi, ana kazi yake nzuri, anajua jinsi ya kunavigate online.
Kaimu mkurugenzi wa MISA Tanzania Gasirigwa Sengiyumva amesema mradi huo umekuja muda mwafaka, kwani kuna haja ya msingi kuhakikisha wanawake wanapokuwa mitandaoni kuna usalama.
Na kuhakikisha kwamba kila mtu hasa wakina mama wanakuwa salama. Na mradi huu unaitwa Women at Web. Utashangaa kwamba ni Women at Web lakini na mimi nimo. Aha, mimi sio mama, mimi ni baba, lakini ukweli ni kwamba huwezi kuzungumza masuala ya kina mama bila kuzungumza masuala ya kina baba. Kwa hiyo the reason why I'm in this project ni kwamba na represent upande wa kina baba, kuona namna gani na sisi tunaweza tukashiriki kuhakikisha kwamba kina mama zetu wanakuwa salama wanapokuwa mtandaoni. Kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunawafundisha namna ya kukaa salama, lakini pia wao kujenga uwezo wao wa kushiriki kwenye mijadala ya msingi wanapokuwa mtandaoni, kwamba wanapokuwa mtandaoni wasiwe tu wanazungumza mambo ya hovyo hovyo na nini. Ni wakati mwafaka wa wao sasa kujua kwamba kuna nafasi nyingi nzuri za kibiashara, za kielimu ambazo zinapatikana mtandaoni.